Naam, unazungumziaje mchezo wa leo wa Azam na Simba?
Kwanza mimi naitwa Ali Shabani Mbwana, mwanachama klabu ya Simba, pia ni msemaji wa tawi la Simba Mtoni Mtongani. Mpira leo nimeuona vizuri, mpira umechezwa na kila timu imecheza. Simba wamedominate kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Azam ameingia kwenye mchezo. Leo tumeangalia soka ambalo la vipaji vya wachezaji, tumeangalia soka lililokuwa zuri, tumeangalia soka ambalo hata bingwa namuona kabisa ubingwa anaanza kuwepo.
Umesema kwamba leo umeangalia soka, siku zote umekuwa utazami soka?
Unajua Azam ni timu ambayo inabadilika. Na Azam iliyocheza na Yanga sio iliyocheza na Simba. Azam iliyocheza na Yanga sio iliyocheza na Simba. Azam iliyocheza na Yanga ilijisahau.
Iliyocheza na Yanga ilikuwa mbovu zaidi.
Umeona wao walivyocheza leo tofauti na walivyocheza na Yanga. Lakini vile mheshimiwa mtangazaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Simba sasa hivi hatupo katika mpira wa media, mpira wa magazeti na mpira wa mdomoni. Simba tunacheza mpira kwa malengo.
Mpango.
Tumeshasema malengo yetu mwaka huu tuchukue ubingwa tena.
Iko wazi. Iko wazi.
Umeelewa vizuri? Tumekosa kwa bahati mbaya kuingia hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Kila mwana wa Simba anasikitika katika hilo. Lakini tumeingia hatua ya makundi shirikisho. Na timu tuliyocheza nayo ni ya Zambia, timu ya jeshi ni timu ngumu. Tumefuzu kwenye makundi. Lengo letu kufika kucheza finali, nusu finali, ikiwezekana hadi finali.
Kwenye dirisha dogo hili la usajili, matamanio yako kikosi cha Simba kiboresho wapi?
Matamanio yangu kiboresho wapi? Kwanza tuseme namba 9. Umeelewa vizuri eh?
Hamna namba 9.
Namba 9 pale. Umeona bwana? 9 lazima iongeze nguvu playmaker.
Taji playmaker, playmaker.
Umeona bwana?
Playmaker.
Alafu apatikane kiungo mchezeshaji. Kiungo mchezeshaji bado kidogo. Umeelewa vizuri? Ina maana kuna nafasi ya tatu, hebu nisaidieni ndugu zangu.
Yaani
Na beki namba 5 eh? Umeelewa vizuri? Sehemu hizo tu tatu. Lakini kwa mujibu viongozi wetu, bodi ya usajili ya Simba. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Bajeti ya Simba sasa hivi ni zaidi ya bilioni 11 au 12. Bajeti ya klabu ya Simba kwa mwaka.
Dirisha dogo tu hili au mwaka?
No, kwa mwaka bajeti. Dirisha dogo hili mtakuja kuona vyuma vitakavyoingia. Hatuingizi mchezaji, hatusajili kwa sababu yetu kushindana na Yanga au na nani. Tunasajili kwa sababu ya kuchukua ubingwa wa mara 5.
Lakini Duncan Nyoni pia alisajiliwa kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Duncan Nyoni kama Duncan Nyoni, unajua kuna wachezaji ambao ni mchezaji mzuri kwanza, lakini inaonekana ameshindwa kuingia kwenye mfumo mapema. Na sisi na timu sasa hivi iko speed, tuko speed sana. Lakini tunakuja, kwa nini iko hivi? Kwa mfano kama sasa hivi watu wanazungumza habari ya Chama. Binafsi Simba sasa hivi haimhitaji Chama. Kwanza Chama si mchezaji wetu.
Hapo umedanganya.
Umeelewa vizuri? Chama sio mchezaji wetu.
Hapo hamna.
Nisikilizeni.
Hapo anakosea kwa sababu gani? Shida yetu sisi kubwa Simba ni kwamba mpira tunacheza, umeona? Lakini ukweli kwamba magoli tunayapata ni magoli ambayo yanakuwa sio kwenye mpango sana. Yaani magoli mpaka mpira apige mipira mirefu au apige cross atie goli. Yaani ni kwamba hivi katikati mpira tunacheza tunamiliki, lakini tunataka mtu akuwafungua mabeki. Yaani wale mafuadi wetu wapate kazi nyepesi. Angalia magoli tunafunga Simba sasa hivi. Hatuna yale magoli ambayo yanaitwa kwamba deadly finish. Umeona kwamba ile inaletwa tu Boko anatia kamba. Boko kwa nini anaonekana mbovu au zamani alikuwa anaonekana mzuri? Boko sasa hivi unamlazimisha kufunga magoli magumu. Umeona? Wakati kipindi kile alivyo Chama anampunguza huyu kaja. Huyu hapa. Huku huku anaweka Boko anatia kamba. Sasa hivi tunafunga magoli magumu. Chama tunamhitaji. Chama arudi.
Endapo mtamkosa Chama, hamna option nyingine zaidi ya Chama.
Endapo tutamkosa Chama.
Maana kila siku Chama Chama.
Endapo tutamkosa Chama. Endapo tutamkosa Chama. Ndio maana kuna mchezaji tunamhitaji, Moses Phiri. Ni mchezaji ambaye yupo kwenye rada ya klabu. Moses Phiri yule aliyokoza nako. Ukiangalia Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana uchama ndani yake, ana uwezo wa kufungua, ana uwezo kucheza kama namba 10. Angalia Simba, shida ya namba 10. Bwalya yule pale anacheza siku hizi, lakini unaona Bwalya performance yake sio nzuri sana kwa sababu gani? Bwalya namba 10 haiwezi. Tunataka mtu akuregulate pale kati kurahisisha. Ape mafuadi wetu mipira mepesi atie magoli, yani ndio shida yetu Simba.
Kwa kubwa zaidi ni Chama arejee Msimbazi.
Au tumpate mtu mipira Chama.
Kasharudi na uhakika.
Kasharudi, mimi sina nakwambia.
Umemuona?
Mimi katika kamati ya usajili nipo.
Umemuona?
Yupo Chama.
Yupo wapi Chama?
Kasharudi.
Mbona inasemekana yuko Zambia?
Wewe mwangalia mwenyewe akwambia welcome na narudi, go home, go home nyumbani.
Kama ana go home.
Go home, go home nyumbani. Go home nyumbani.
Chama yupo Tanzania.
Chama yupo.
Urejeo wake kwa namna gani unakufurahisha?
Kwa sababu mimi ninavyosema kiuhalisia kabisa. Yaani pale kwanza hii miaka 5 ya ubingwa, huu mwaka huu hapo si wa 5.
Wacha waongopeane, oh, tupe ubingwa wetu, tupe ubingwa. Ubingwa tunao sisi, hapo wewe nani? Ubingwa mara 5 Simba anachukua bila wasiwasi wote. Chama ndani
Kuna kipindi mlifungia kombe pale Msimbazi. Nadhani kwamba inaweza katokea na mwaka huu kipindi hichi.
kulifunga, si nimekwambia mara 5 mfululizo, FA mara 3, umeelewa?
Tulikuwa tuna hela kipindi kile. Kipindi kile tulikuwa tuna hela.
FA mara 3, ila ligi mara 5. Hiyo haina wasiwasi.
Iko wazi.
Hawa wanapongopeana hawa, mwisho wao mwezi wa 5. Mwezi wa 5 yule Engineer Hersi yule watamfukuza. Kwa sababu Engineer Hersi anawaongopea. Oh, mwaka huu tunachukua kombe, tunachukua kombe lakini anawaongopea.
Hadi feki.
Si mwezi wa 5 Simba bingwa, ila kombe la Mapinduzi tunawaachia.
Mara si mtukate mikono, mara si mfanyeje. Yanga bana, Yanga bana.
Ile kombe la Mapinduzi lao.
Kwa Mapinduzi mnakwenda kushiriki so.
Hiyo tunakwenda kuangalia kina Fraga, wakina Fraga.
Hatunaga shida, hatunaga shida. Bonanza. Kaka, lile bonanza kombe gani tunachukua?
Fraga naye katua.
Kina Fraga, kina Fraga nani wale tunaenda kuangalia kwa maana je, mzuri Mapinduzi tunawaachia.
Asante sana.
Oya.